Ya kwanza ni kuwataarifu tu kwamba leo tutakuwa na kikao chetu cha kamati kuu baada ya nyinyi kuondoka hapa, na kikao chetu kiko mahususi kwa ajili ya chaguzi ndani ya chama. Kama mnavyofahamu, wenzetu wengi wameshafanya uchaguzi zao ndani ya chama, ACT Wazalendo, Kafu, Chadema pamoja na CCM. Sasa sisi ilikuwa bado kutokana na matatizo fulani fulani ya kiofisi tulikuwa bado hatujakamilisha, lakini sasa hivi tumeona kwamba kuna haja na sisi kuweza kufanya jambo hilo. Kwa hiyo tumeshaanza chaguzi za serikali za chini chini huko kwenye kata, kwenye nani na mashina, na sasa hivi tunaendelea kwenye chaguzi za wilaya na mkoa, baadaye uchaguzi mkuu wa taifa. Ratiba yetu itakuja kutolewa na katibu mkuu baada ya kikao cha leo, lakini ni kwamba NCCR Mageuzi tunajiandaa na mkutano mkuu wa taifa kwa ajili ya kuchagua viongozi wa ngazi za kitaifa pamoja na wa mikoa na wilaya, na tunatarajia kwamba zoezi hilo litafanyika kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya hapo tutawapa tarehe rasmi ya mkutano mkuu na mambo mengine, kwa sababu pesa zetu sisi za kufanyia vikao ni za kuchangachanga, za kuombaomba. Kwa hiyo hatuna mfuko kama walivyo wenzetu kwamba tunaweka mfuko huu tutafanya hivi, mfuko huu tutafanya hivi, mfuko huu tutafanya hivi. Mpaka hapa tunapozungumza sidhani kwamba mdhamini wangu mfuko wake una lau milioni 10, sidhani lakini tunaogopa kutoa tarehe ya ile prop kabisa tarehe, halafu kesho na kesho kutwa waandishi mnakuja kutuuliza tena. Lakini tunatarajia kufanya mkutano mkuu ndani ya mwezi wa 4 Mungu atakapotujalia. Kwa hiyo tunaomba mulifahamu hilo na tumwambie wananchi kupitia kwenu kwamba NCCR Mageuzi wanajiandaa na kumaliza uchaguzi wao ndani ya chama. Na uchaguzi wetu ndani ya chama mara hii, kutokana na hali ya utata wa kifedha na mambo mengine, tutauchanganya pamoja na uchaguzi wa uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar. Tutaufanya kwa pamoja. Mkutano utakuwa mkubwa sana, utakuwa na mambo mengi. Pia tutafanya mabadiliko madogo ya katiba. Kwa sababu tulibadilisha katiba hivi karibuni kule Dodoma, kutoka kwa ukomo wa uongozi. Viongozi walikuwa wanakaa madarakani kwa muda wanaotaka wao, na baadaye ikifika kutaka kutolewa inakuwa ni shida. Kwa hivyo sisi tulibadilisha katiba kule Dodoma tarehe 24 ya mwezi wa 9 2022. Tulibadilisha katiba kwamba kutakuwa na ukomo wa uongozi. Kiongozi wa ngazi ya juu, mwenyekiti, atakuwa anakaa madarakani kwa muda wa miaka 10 tu basi, hata kama anapendwa akakae pembeni kwanza, atarudi baadaye, lakini lazima tuweke ukomo wa uongozi. Na hii itatuletea demokrasia nzuri, kwa sababu kuna na wengine ambao kwa na wao wanataka hizo nafasi. Using'ang'anie tu wewe. Ingawa wakati ukiwa madarakani nafasi jinsi muda jinsi unavyokwenda unakuwa unatetemeka, lakini ukishakaa pembeni ukiongoza wenzako wanaongoza, na wewe utapata muda mzuri wa kuwashauri. Kwa hiyo sisi katiba yetu hivi sasa tunavyosomeka ni kwamba ina ukomo wa uongozi. Mwenyekiti mwisho miaka 10 basi. Makamu mwenyekiti anaweza kuomba akaja mwenyekiti, katibu mkuu anaweza kuomba akaja makamu mwenyekiti na kadhalika, lakini mwenyekiti wa taifa mwisho miaka 10. Katiba yetu ndio inasomeka sasa hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengine madogo madogo ambayo kwa tulikuwa hatujaya cement kuweka vizuri. Tunatarajia kufanya mabadiliko ya katiba kwenye huo mkutano wetu mkuu ambao kwa utakuwa na mambo matatu makubwa: uchaguzi wa viongozi wa kitaifa, uchaguzi wa marais wa Zanzibar pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mabadiliko hayo ya katiba kwenye mkutano wetu mkuu. Hilo moja. Jengine la pili, kuna sasa hivi kuna mitandao mingi sana unaikuta katika mitandao ya kijamii nakwambia vyama fulani vinaungana, vyama fulani vinaungana kuondosha CCM, chama hiki sijui vyama 14, sijui vyama 15, sijui vyama 16. Nitaka niwaambie kupitia kwenu kuambia wananchi wote wa Tanzania pamoja na Watanzania kwa jumla na wasiokuwa Watanzania kwamba sisi NCCR Mageuzi hatuko katika kambi yoyote hiyo ya muungano. Hatupo. Hatuko kwenye vyama 14 wala vyama 6 wala vyama vitatu.
Sisi NCCR Mageuzi tuko peke yetu na tutaendelea kuwa peke yetu mpaka hapo vikao halali vya chama vitakapoona vinginevyo. Kwa sababu kama mwenyekiti siwezi nikaamua kwamba chama matakwa ninayotaka mimi ndio chama kiyatake. Kuna wenye chama hapa, kuna halmashauri kuu, kuna mkutano mkuu. Wao wakiona kwamba wanataka umoja sawa, lakini kwa sasa sisi umoja tulishauvunja na tuliuvunja Dodoma kwenye mkutano mkuu. Hatutaki umoja kwa sababu madhara yaliyotukuta 2015 ni makubwa, mpaka leo hatujapona. Tuliingia kwenye uchaguzi tukiwa na wabunge wanne kwenye Ukawa, tukatoka na mbunge mmoja tena wa jimbo hilo hilo mnalifahamu nyie, jimbo la bwana yule, sina haja ya kumtaja, mshamjua. Jimbo hilo hilo moja la bwana yule. Majimbo mengine tukapoteza. Wenzetu Chadema wameingia wana wabunge 24, sijui 24 sijui 20, wakatoka na wabunge 30 na Kafu waliingia wana wabunge wawili Tanzania bara, wakatoka na wabunge 10 kwa mara ya kwanza Ukawa. Sasa we mahala sisi hatukufaidika chochote kwenye Ukawa ule. Na baadaye kuna maazimio ambayo tuliazimia ndani na tukasaini, lakini baadaye wenzetu hawakuyatekeleza na kutudharau kabisa, kutuonesha dharau kwamba nyie mmelima mlichokivuna, mmelima mlichokipanda. Astaghfirullah. Kwa hiyo tulichokipanda sisi kujoin na nyinyi kufanya Ukawa, tukatoka bungeni. Sisi wengine tulikuwa tunalipwa 300,000 kwa siku, pesa chungu mzima, zaidi ya mwezi miwili tumetoka ndani ya bunge kwa kuunga mkono Ukawa, 350,000 kwa siku, miezi miwili, si kidogo watu wanyonge kama sisi. Lakini tulitoka kuunga mkono hoja ya Ukawa, lakini badala yake tukaja tukavuna hapana. Kwa hiyo hatuwezi kurudia makosa, hatuwezi kushirikiana na chama chochote cha siasa kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tutakwenda wenyewe, tutalima wenyewe tutakachokipanda. Lazima tujiamini, kama ambavyo kwa sisi tuliomba kusajiliwa kwenye chama hiki, sisi kama NCCR hatuwezi kesho tukasema kwamba tunakwenda kushirikiana na chama kingine. Kama kuna vyama 13 wao, kama kuna vyama 5 wao, kama kuna vyama 4 wao, NCCR Mageuzi haimo katika makundi hayo. Sisi tutakwenda katika uchaguzi kama ambavyo kuwa sera zetu na kanuni zetu na usajili wetu ulivyotuongoza. Tokea mwaka 95 mpaka 2000 chama cha NCCR Mageuzi kiliishia kupata ruzuku hapo, kutoka 95 mpaka 2000. Kutoka 2000 mpaka 2020 chama cha NCCR Mageuzi hakina ruzuku na hakijawahi kutokusimamisha mgombea urais, hata kama hatuna fedha. Kama nilivyosema, fedha zetu ni za kuchanga changa, za kuombaomba, pamoja na michango ya wanachama, wafadhili, kadi za wanachama na mambo mengine mengine. Kwa hiyo suala la kwamba tunakwenda kusimamia mgombea urais wakati hatuna fedha, hilo si mara ya kwanza, huo ni mwendelezo wetu. Tumemsha Dr. Sengondo Mvungi na Mama Naila Jidawi mwaka 2000 na hatukuwa na ruzuku. Tukamsimamisha Hashim Murungwe na mimi mwaka 2005, 2010 something, hatukuwa na ruzuku. Nimesimama mimi na Maganja mwaka 2020 hatukuwa na fedha, lakini tulikuwa tunakwenda kwa mujibu wa michango ya wanachama na viongozi wetu. Kwa hiyo suala la kusimamia uchaguzi kwa sababu ya fedha si kitu cha msingi sana, kwa sababu tumeshazoea kucheza bila viatu. Hilo moja. Lakini la pili, Kwenye swala la mgawano wa majimbo, kwa sababu hatukwenda kama ulivyosema kwamba hakukuwa na kanuni zinazotuongoza isipokuwa tuliongozwa na utashi. Tulikubaliana kabisa na tukasaini kwamba majimbo haya watakuwa NCCR Mageuzi, majimbo haya watakuwa CUF, majimbo haya watakuwa Chadema, majimbo haya watakuwa NLD Dr. Makaidi. Kilichotokea ni kwamba majimbo ya NCCR Mageuzi Chadema wakaja, majimbo ya CUF Chadema wakaenda, majimbo ya NLD mpaka mzee Makaidi akapata nani akafa, Chadema walienda, mpaka yule mzee Makaidi katoka bungeni na mkewe kama Ukawa kuja kuunga mkono hoja Ukawa, lakini kaomba jimbo moja tu la Mtwara kule kwao, Chadema wakamuingilia. Kwa hiyo sasa na sisi kule Pemba kuna majimbo tukaomba, CUF wakatukatalia. Kwa hiyo tulikuwa na nguvu. Kama ilikuwa na nguvu sana jimbo la mkoani Pemba, kwa sababu ndiko nilikozaliwa, ndiko kwetu. Lakini wakatukatalia. Sasa ndugu yangu, ule sisi tunasema sitaki mwenzake basi. Sasa wenzetu hawataki, wasitafute kujificha hapa pembeni pembeni, ni waongo. Sasa tumeshawajua. Kwa hiyo kwa sababu tumeshawajua, hatuna mpango wa kushirikiana na mtu na chama chochote, tutakwenda wenyewe.
KM Online TV.